Yeah, kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri. Kesho tuna mchezo mgumu na declare interest kabisa hapa kwamba katika mechi ngumu msimu huu tunakwenda kucheza mchezo wa kwanza mgumu ni wa kesho dhidi ya TRA. Tumetoka kucheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Namungo, tukacheza mchezo wa pili dhidi ya Young Africans. Level of intensity, eneo la kushindana na vitu vingine.
Sasa wewe mbona unaongea habari za kocha?
Kesho ni mchezo wetu wa kwanza mgumu. Sasa ili mchezo uwe mwepesi, ni waombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji waje waunge mkono vijana wao. Mechi ya kwanza hawajawaona na bahati mbaya msimu huu hatukuwa na Pamba Day. Kwa hiyo kesho ni rasmi, ni mechi ambayo pia wataona wachezaji wao wote ambao wataendelea ama watakuwepo msimu huu kwa ajili ya kuipambania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya TRA, VIP ni shilingi 5,000, alafu VIP B itakuwa ni shilingi 3,000 na mzunguko ni shilingi 1,000. Viingilio rafiki kabisa ili kuhakikisha kila mtu anakwenda kutizama mpira mzuri. Nimetoka kumsikiza mwalimu hapa amezungumza vizuri sana kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo hawa pia mwalimu wanaye. Kwa kama mwalimu wanaye, naamini kesho mechi itakuwa ngumu.
Hawa kina nani? Hawa kina nani?
Nyie timu yenu kesho,
Sema hivi, TRA pia timu ipo na makocha wapo na kocha yupo, sio nyie.
sijasema timu, kocha mnaye nyie, kocha mnaye, si yule pale yupo kocha mnaye.
Sasa sema hivi TRA, usiache kusema, sema TRA United Sports Club.
Timu ambayo tunakwenda kucheza nayo kesho, kocha mnaye.
Ukisema nyie unakosea. Sema hivi timu ya TRA United Sports Club tunakwenda kucheza nayo kesho saa 8 mchana, sawa?
Usitetemeke, relax tu, relax.
Saa 8 mchana. Wana timu nzuri, wana kocha mzuri. Endelee, sema hivyo, sema hivyo, sema.
Na zisema hivyo, nasema sasa TRA nashukuru sana kwa kumsaidia Tina kubadilisha wigi. Nimesema. Mchezo wa kesho unachezwa saa 8 kamili za mchana. Sababu ziko wazi kulingana na mambo mengine ya kiutaalamu na kiufundi, lakini sisi kama klabu ya Pamba Jiji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Nje na hapo, mimi na mwenzangu hapa Christina tutakuwa tuna maeneo yetu kuhakikisha mechi inachezwa vizuri na kwa level nyingine nzuri kwa maana ya promotion na vitu vingine. Baada ya hapa tutaendelea na kazi kuhakikisha mechi inakuwa ina level hiyo. Tumetoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Yanga, sasa tunakwenda pia kucheza mechi ngumu zaidi dhidi ya TRA. Tunaamini kwa ubora wa timu yetu, kwa uwezo wa mwalimu wetu, commitment ya wachezaji ambao wameonyesha kwenye michezo miwili iliyopita, kesho bila shaka yoyote wana Mwanza, wana Pamba waje CCM Kirumba, waje wafurahi. Mwalimu tu hawezi akarudi hapa, yule hawezi akarudi kukuambia, lakini ukimfuata mwalimu yule pale ukamuuliza akiwa anaandaa timu yake kucheza na hao Giants na akiwa anaandaa timu yake kucheza na either timu ambazo zinalingana ama mid table team, ni vitu viwili tofauti, kuanzia kwenye eneo la saikolojia, lakini hata playing style. Unapocheza na hao Giants, kwa mwalimu hapa atakwambia unapata time na space ya kufanya mambo yako mengine, lakini kucheza na timu ambazo mnalingana, wakati mwingine time na space haipo kwa ajili ya kufanya maamuzi na vitu vingine. Kwa ndo maana nakwambia mechi inakuwa ngumu, wachezaji wanachoka, intensity inakuwa iko juu sana. Kwa ndo maana nikakwambia sio kwamba timu zile mbili nimezidharau, lakini ni mambo ya kiufundi na vitu vingine. Ndio maana nikakwambia mchezo wa kesho ni mgumu zaidi kuliko michezo yetu miwili ambayo imepita. Lakini fact nyingine ni mechi yetu ya kwanza nyumbani. Kwa hiyo watu wengi wanategemea walichokiona kwenye michezo miwili iliyopita wakione kwa asilimia kubwa, alafu waondoke na furaha. Kwa hiyo ni mechi ambayo wachezaji wanajua, wameambiwa na mwalimu wao jana, wanatakiwa kutoa kweli kweli kile walichonacho kuhakikisha alama tatu zinabakia nyumbani. Sio rahisi, lakini mimi siku zote huwa nasema ugumu sio haiwezekani. Kwa hiyo naamini kesho tutafanya vizuri. Unakaa TRA hapo, unakaa hata perfume haupewi bana, binti mzima mwenyewe bana.
Umeilipia kodi? Umelipa kodi? Jamani, ndugu zangu wanahabari, na wasalimu kwa jina la TRA United Sports Club. Wote salamu yetu hii ni mpya, tunaitikia tunasema kodi yetu maendeleo yetu, kama ambavyo hii t-shirt yangu nimeivaa hapa, si ndio?
T-shirt.
Imeandikwa kodi yetu maendeleo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwanza, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu imekuwa ni nzuri kutoka Tabora kuja hapa jijini Mwanza. Sio mara yetu ya kwanza kuja kutumia uwanja wa CCM Kirumba, lakini ni mara ya kwanza kutumia uwanja wa CCM Kirumba tukiwa na timu yetu ya TRA United Sports Club.
lakini pia tumeshawahi kuja mara nyingi na wachezaji hao hao ambao tuko nao hivi sasa. Niseme kwamba kocha ametoka kuzungumza hapa na swaiba wangu ametoka kuzungumza hapa alipo, alikuwa anaongea hapa, alikuwa anaongea yani mimi mwenyewe pia nina mume.
So unanishikashika sana na mke mimi wewe.
Yeye alikuwa anaongea yani hapa anajikaza, lakini anafahamu nini ambacho TRA United Sports Club tunakwenda kukifanya siku ya kesho, kwa sababu dhamira yetu sisi ni kwenda kuwapa burudani kabisa Watanzania wote, kwa sababu tunapozungumzia TRA United Sports Club tunazungumzia hii ni timu ya Watanzania na hii ni timu ya walipa kodi.
Anakusaidia tu huyo mume.
Kwa hiyo wakati sisi tukiendelea kutoa elimu kuhusiana na swala zima la ulipaji wa kodi, pia tunatoa burudani kabisa ya pira mapato, pira kodi, pira risiti kutoka katika kikosi bora kabisa, kikosi cha TRA. Kwa hiyo kwa maandalizi, tumefanya maandalizi yetu mazuri na tulikuwa na muda mzuri tangu tumemaliza mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wetu wa Al Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tumekuwa na wakati wa maandalizi na tulicheza mechi yetu nyumbani tukatoka sare, na sasa tunakwenda siku ya kesho kwenda kucheza mechi yetu ya pili, mechi ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara tukiwa ugenini, na tunawaheshimu Pamba kwa sababu ni timu nzuri na tumeona mechi ambazo wametoka kucheza mechi hizi mbili wamecheza vizuri, lakini mwisho wa siku, siku zote TRA United Sports Club itabaki kuwa TRA na Pamba Jiji itabaki kuwa Pamba Jiji, kwa sababu tuna makocha tofauti tofauti, ingawaje wote wanatoka katika taifa moja, kwa maana makocha wote, kocha wa TRA ni raia wa Kenya, lakini pia kocha wa Pamba ni raia wa Kenya.
Yaani yule kocha wenu kwa mwalimu wetu ni kijana wake.
Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza hapa ni kwamba hizi ni kelele tu ambazo anazungumza Moze.
Ongea vizuri.
Yaani hapa alipo, mimi wakati nazungumza nilikuwa nimetulia kimya namsikiliza, kwa sababu najiamini na kile ambacho nakwenda kukifanya kesho, ila kwa sababu yeye hajiamini na anachokwenda kukifanya, kwa hiyo lazima awe yani asikike na yeye kidogo anazungumza, kwa sababu najua anasikika tu leo, lakini kesho hataweza kusikika, kwa sababu kesho ambao watakwenda kusikika ni Watanzania, ni walipa kodi.
Si hauna timu, lazima usikilize. Hauna timu.
Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote. Sisi TRA tumekuja hapa jijini Mwanza, tupo ugenini kikanuni, lakini kiuhalisia sisi ni wenyeji wa huu mchezo, kwa sababu tunapozungumzia TRA ni timu ya Watanzania, ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania walipa kodi ambao wapo katika maeneo jirani. Tunazungumzia Kahama, Shinyanga, Musoma, Geita na Tabora kwenyewe, lakini pia na maeneo mengine ya jirani. Kesho tuje kwa wingi kuwapa sapoti vijana wetu ambao tumetoka Tabora kuja kuwapa burudani ambayo kimsingi tunaamini kabisa kwamba kila mmoja anaisubiria kwa hamu. Tunajua wana Mwanza wanaisubiria, wameisubiria TRA kuja hapa kuwapa burudani ya pira mapato, pira kodi, pira risiti, na sisi tumekuja na tunawahakikishia kwamba kesho Pamba Jiji, tunajua nyinyi ni wenyeji na tunakwenda kucheza mpira, lakini tutakapowafunga kesho, tunaomba Pamba Jiji mshangilie, kwa sababu mnafungwa na timu ya Watanzania. Yaani kesho Moze ukifungwa usikimbie hata maiki. Sawa? Yaani usikimbie maiki na yani na wala hata usikae pale ukawa hivi una huzuni. Yaani wewe ukifungwa goli wewe piga makofi. Eti
Vibali mnavyo, mkaanza kulialia baadaye.
swala sasa, yaani nazungumzia swala kesho, swala la kucheza.
Si ndio? Sawa, sasa mtashinda bila wachezaji.
Kwa hiyo tukishawafunga kesho, Pamba Jiji mnapaswa kuishangilia TRA kwa sababu mnakuwa mmefungwa na timu ya Watanzania ambayo pia hata Pamba Jiji pia ni Watanzania wazuri kabisa ambao naamini kesho wote kwa pamoja tutaiunga mkono TRA United Sports Club.